Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Nashukuru walimu wametuandaa vizuri kiakili, kimwili. Najua mechi zipo karibu back to back, muda unakosekana mkubwa, lakini wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha tunakaa vizuri na maandalizi yako vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata pointi 3.
METACHA katika pamoja na.
Ni kweli kila mechi, kila timu na ikija inakuja na system yake ya kucheza, wanakuja kwa kuzuia, na timu kama ikizuia ujue kuifungua inahitaji muda kidogo. Kwa kwamba sasa lazima tu take time kupata ushindi, lakini tunakuwa tuna push kadri ya uwezo kuhakikisha tupate goli kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa hiyo kama sisi wachezaji, kama timu, tunahitaji kupata ushindi mapema na maandalizi yako vizuri kabisa, naamini tutapata ushindi mapema. Kwa Yanga, kwa wachezaji wa Yanga wamesajiliwa 30, atakapokosekana mchezaji atacheza mchezaji mwingine, lakini timu bado itaendelea kupata matokeo japokuwa inakuwa tofauti tu kidogo ya mchezaji ambaye anakuwa anapata consistency ya kucheza na mchezaji ambaye anakuwa hapati muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo umuhimu wake katika timu utaendelea kuwepo na kusaidia wachezaji wengine kuamsha hali na morali ili kufanya vizuri. Kwa sababu Prisons ni watu ambao wa kutumia jihadi. Kwa hiyo sasa kama anatumia jihadi lazima na sisi tuingie kidogo na sisi tuwe tayari katika mchezo, na wanapokuja na sisi tutawapokea hivyo hivyo na tutaongeza maagizo ya walimu hakikisha tutafanya vizuri. Kwanza kabisa hamna pressure ambayo itatupa, japokuwa tunawaomba mashabiki na wapenzi na wanachama wote waje kwa wingi siku ya kesho kwenye sherehe. Sisi tupo tayari na sisi wenyewe tunahitaji kufurahi katika siku ya kesho ya sherehe ya kuanzishwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo sasa mashabiki na wapenzi waje kwa wingi kuja kutusupport, watafurahi na sisi pia tutawafurahisha uwanjani kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwanza kabisa mimi najiproud pamoja na wachezaji wenzangu, tunajiproud kwa pamoja kuwa katika timu kubwa, timu yenye historia kubwa, yenye makombe, yenye kila kitu. Kwa kwamba siku ya kesho ni siku muhimu na siku ambayo inatambulika katika klabu, ni siku ya klabu ambayo imeanzishwa. Kwa hiyo sasa kwa sisi wachezaji tunajisikia vizuri na tunahitaji kushinda mchezo wa kesho ili kufurahi zaidi. Lakini kila mchezaji wanajiproud kuwa katika timu ya Yanga Africans. Kwenye ligi kuu hakuna kusema umempita mtu pointi 20, pointi ngapi, unaweza kumpita hata pointi 1, lakini maandalizi kama kajiandaa vizuri na kujitoa, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwetu sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha tupate hizo pointi 3.